Striker wa Tanzania Prisons Samson Mbangula amesema kwa miaka 8 aliyocheza Ligi Kuu Bara hatasahau kipigo cha mabao 7-1 dhidi ya Simba, huku akiwataka mashabiki kutoingilia matukio ya uwanjani, akieleza kuwa ni sehemu ya kazi. Msimu wa 2022-23 Tanzania Prisons ikiwa Dar es Salaam ilikumbana na kisago hicho, huku Mbangula akionyeshwa kadi nyekundu kufuatia rafu aliyomchezea aliyekuwa beki wa Simba Henock Inonga. Striker huyo alisema kwa misimu 8 aliyodumu kwenye ligi hiyo hawezi kusahau kipigo hicho, akielezea kuwa yalikuwa ni matokeo mabaya sana kwao ambayo hawakutarajia. Alisema mashabiki nao wanapaswa kukubali matokeo yanayotokea kwa timu zao haswa Simba na Yanga na kutoingilia matukio ya uwanjani, kwani mpira ni kazi kama zilivyo za ofisini. Anasema kuna tukio la rafu dhidi ya Inonga, bahati mbaya, lakini mashabiki walinijia juu sana hadi nikafunga akaunti yangu mtandaoni. Lazima wajue kuwa uwanjani ni sehemu ya kazi kama ilivyo ofisini, kutofauti na kauli. Huu ni msimu wangu wa 4 nacheza na nundu usoni, lakini sijawahi kumtishia maisha aliyenifanyia hivi. Najua hizi ni ajali za mpira kujitokeza na itabaki kama alama katika kazi yangu, alisema Mbangula. Nyota huyo aliongezea kuwa kwa sasa hajafikiria kustaafu soka, akifafanua kuwa iwapo atafikia hatua hiyo, ndoto zake ni kuwa mchambuzi wa soka na kwamba atabaki kuwa mtu wa kuchangamana na watu licha ya kuwa askari. Samson Mbangula amekumbushia zile 7. Haya bwana, sawa.